Nilofanya na vijana wangu, kwa hivyo wakanikuja wakanipa nguvu, tukamaliza vyoo vya wanaume na tumewezeka dirisha pale. Lakini tumesema tutajenga mabanda aina hii kwa kina mama kadri.
Lakini kutujalia afya na kuweza kufika katika eneo hili. Pili, nishukuru kamati ya maandalizi ya Ijitimai kwa juhudi na bidii inazozifanya za kuhakikisha maandalizi yote yanayohitajika yanakamilika ili kuweza kufika siku ya Ijitimai tukiwa salama. Niwashukuru sana wanawake. Nawashukuru mno kwa namna mnavyojitoa. Kila wakati ukifika katika eneo hili, wanawake mmekuwa mkijitokeza wengi sana. Naomba mjipongeze. Mwenyezi Mungu awajalie moyo huo wa kujitoa. Mwenyezi Mungu awaongezee imani. Maana haya mnayoyafanya mnayafanya kwa dhati, kwa kulingania. Mna kazi nyingi za kufanya, lakini mmejitoa tangu asubuhi, mpo katika eneo hili, na hii imekuwa ndio kawaida yenu. Kila Jumamosi na Jumapili katika eneo hili mnafika kwa wingi, yote kuhakikisha kwamba maandalizi ya Ijitimai ya kimataifa yanakamilika. Sasa mimi kama kiongozi wenu nafarajika sana ninapoona wanawake namna gani tunavyojitoa, na niwaombe tu walimu kwa wengine. Wapo wengine bado wanabeza, pengine wakikuona umetoka wao wanakudharau, lakini nafahamu hamjafika tu huku kwa kutaka, lakini wapo viongozi wa wanawake wa taasisi hii ambao hawa wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha. Kuna wakati wanapewa majina mengi ya ushawishi, uongo. Kuna wakati watu wanawasema. Sisi tunaenda kwenye maziko, tunaona bidii zao, tunaona juhudi zao. Wanaposimama kwenye maziko, kwenye harusi, wao kila sehemu wanasimama, wanasema, wanahamasisha. Na ndio maana leo hii tunajivunia uwepo wenu. Naomba muwapongeze sana wanawake wa taasisi hii.
Takbir!
Najua kuna watu wengi wengine wanawabeza wakati wakikusanya michango, wengine wana hofu, wanasema michango hii haifiki sehemu husika. Mimi nilikuja mwaka jana, kulikuwa hakuna jengo hili. Sote si tulikuwepo Ijitimai mwaka jana? Tulikuwa hatuna jengo hili. Sasa nataka niwatoe hofu wananchi. Pale kina mama hawa wanaposimama kuomba michango, basi watoe kwa moyo, lakini wafike kuona vinavyofanyiwa, yale mambo ambayo yanafanyiwa ile michango yao. Lakini jengine nataka niwashukuru sana wanawake. Nawashukuru kwa sababu mmekuwa watu wa kuonyesha namna gani wanawake wanaweza kufanya vitu mbalimbali. Na ndio maana katika eneo hili ujenzi wa maeneo mbalimbali wanawake wanashika mapauro, wanawake wanapiga zege hapa na kufanya shughuli nyingine mbalimbali.
Sasa nawashukuru sana na nawapongeza sana. Sisi kwa upande wetu kama serikali tuko pamoja na nyinyi, na tuseme tu wakati huu maandalizi haya yakiwa yamefika ukingoni, zipo changamoto ambazo tumeziona ikiwemo changamoto ya barabara, na tunakokwenda ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo nitoe ahadi ya kuishughulikia barabara ile hata kwa kiwango cha fusi ili tuweze kufika kwa salama na amani katika eneo hili. Lakini nimeelezwa changamoto nyingine ndogo ndogo, zote ninazichukua kwa umuhimu wake, nazo tunakwenda kuzifanyia kazi. Nimemwona kakaangu hapa, bila shaka atapata muda wa kusalimia. Yeye ana jeshi kubwa. Kumuona kuja kututembelea, nimeanza kupata faraja huku dada yake,
Takbir!
maana namuelewa uwezo wake, namuelewa moyo wake wa kujitolea katika masuala ya jamii. Sasa nilipomuona tu anakuja, mimi nimeanza kufarajika. Sikwambieni nitaongea naye nini, lakini naamini kuna vitu ambavyo mmeniambia, changamoto ambazo viongozi wamezileta, na mimi nitazipeleka kwa kakaangu pale Msingiri.
Takbir!
Nisiwachoshe, sote tunajua umuhimu wa ijitimai, na mimi nafurahi wakati huu wa maandalizi bado mmekuwa mkiendelea kupata dawa. Kwa hiyo nimeshukuru sana. Na haya ndio ambayo tunaandaa. Tunajua wakati ule wa ijitimai kuna mafunzo mbalimbali yanatolewa. Sasa nimefurahi mashehe kwamba hata kabla katika mikusanyiko hii kumbe bado mawaidha yanaendelea kutolewa. Nashukuru sana. Na najua jambo hili litapangwa vizuri wakati ule wa ijitimai. Mada mbalimbali msizikose kuzipanga, ikiwemo masuala ya udhalilishaji ambayo yamekuwa ni mtihani katika jamii yetu, lakini masuala ya madawa ya kulevya, mmong'onyoko wa maadili na vitu kama hivyo. Napenda sana, lakini kubwa kuliko lote, amani na utulivu. Na hii ndio nyimbo kubwa ya viongozi wetu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, wamekuwa wakiimba mara zote umuhimu wa amani na utulivu. Niwaombe sana ndugu Waislamu, na sisi tuwe miongoni mwa watu wa kuunga mkono juhudi na bidii za viongozi wetu. Maendeleo makubwa tunayoyazungumzia leo kwenye nchi yetu, kama hatuna amani na utulivu, tusingekuwa tunayazungumza. Kwa hiyo niwaombe sana, muda wote tukumbuke kudumisha amani na utulivu, lakini umoja na mshikamano. Ndio maana leo utamuona kiongozi wetu hachagui msikiti wa kusali, anachagua, anakwenda misikiti yote mjini na vijijini. Maana yake nini? Ni kuhakikisha Wazanzibari sote tunakuwa wamoja, tunashikana na tunaacha kabisa tofauti zetu. Tunajua tuna tofauti, lazima tuwe wamoja, na hapo ndipo tutadumisha amani, mshikamano na umoja. Kwa hiyo baada ya hayo, mimi niseme nawatakia kila laheri, tuko pamoja katika maandalizi haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia ijtimai hii itafanyika kwa salama na amani.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online